Bana, leo hii basi anaambiwa na bwana mkubwa Obedi kwamba atulie, kwani leo ndio ile siku ya makabidhiano kati ya yeye pamoja na wazazi wake. Bibi yule Basma aliambiwa kwamba una bahati sana, wewe ndio mtu wa kwanza duniani kuwa na wazazi wawili, tena sasa wanawake wote. Hongera yako. Sasa nakuomba utulie, kwani leo naenda kuchukua pesa yangu. Wewe Basma kwangu ni hela. Sasa kwa upande wa pili, Mariam pamoja na bwana na bibi Siam walipata kuliona gari la bwana Obedi lilikuwa lishafika pale. Hata mwisho wa siku bwana Obedi akashuka na kumwambia, sikilizeni taratibu hapo hapo ulipo, hela zangu ziko wapi? Zilete hela zangu. Mwisho wa siku bibi Mariam ambako amebeba zile hela aliambiwa njoo unikabidhi zile, fanya haraka niondoke, fanya haraka niondoke. Lakini mwisho wa siku mwana mkubwa, mama mkubwa huku Siam anajaribu kumwambia Obedi, tafadhali usifanye hivyo, lakini Mariam alikwenda kukabidhi ile hela ili aweze kupata Basma wake. Mwisho wa siku bwana akakabidhi hela ambazo zimekamilika, ndio bwana Obedi akataka kagua kagua hivi, alipata kuona kuna watu wawili kwa nyuma, kisha kwa pole bibi na kuanza kumtishia kumwambia, ah, tokeni huko mlipo, tokeni huko mlipo. Alikuwa bwana Amiri pamoja na yule askari, tafadhali Obedi usifanye hivyo, Obedi usifanye hivyo. Lakini Obedi alizidiwa ujanja na kudondoshwa chini, kisha Obedi akajichoma maeneo ya tumboni. Bibi bwana Obedi kujichoma vile, akaona hapa msalaba ushakuwa mkubwa, na mwisho wa siku akapanda ndani ya gari na kukimbia. Wale wanne pale wakawa wanabaki wanatupiana lawama. Mwisho wa siku bibi Mariam akamfuata Siam akamwambia, Siam, tafadhali sema chochote, sema chochote. Lakini akaanza kumwambia, na nyinyi mlifuata nini? Lakini bibi Mariam akabidi sasa hasira kabisa, ibidi ampigie simu bwana mkubwa Obedi, ambaye Obedi, tafadhali naomba tufanye makubaliano tena. Lakini wakati anaongea vile alikuwa anajua kabisa anaongea na Obedi, kumbe alikuwa anaongea na binti yake Basma. Lakini Basma yule alikuwa tu analia muda wote baada ya kusikia sauti kutoka kwa mama yake. Lakini mwisho wa siku bibi Basma akasema neno ile kusema tu kwamba ni wewe Basma, ni wewe. Mwisho wa siku sasa bwana Obedi akachukua simu, akamwambia sikiliza, umeshakosea sana. Mwisho wa siku akakata simu. Bibie bana Siam anaanza kulalamika, vipi? Mbona usemi chochote? Au mmeshirikiana eh? Mbona usemi chochote? Mbona usemi chochote? Bibi yule alikuwa amepigwa kama na bumbuazi bibi Siam. Mwisho wa siku sasa usiku wake bibi Mariam arudi nyumbani, mama yake anajaribu kumtuliza, kulikoni mwanangu? Kama jenda sawa basi huyo Basma sio riziki yako. Tafadhali nakuomba achana naye. Kwa upande wa pili bibi Fatma alikuwa anajiandaa kwenda kulala. Ila anakoa hivi bana, anashangaa anakohoa damu. Hakutilia maanani, kisha bibi yule akaendelea kujiandaa zake ili akaenda kapumzika, akaendelea zake kuchana nywele mwenye taratibu, hana hata wasiwasi. Sasa kwa upande wa pili bibi Mariam ameshapata suluhisho la nini cha kufanya. Aliamua sasa kutoka nje ya nyumba na kuachia ujumbe wa sauti akiambia kwamba msinitafute na sijui nitarudi lini, naenda kumtafuta mwanangu Hala.